Hapa maana ya neno lenyewe galaxy. Galaxy ni kitu gani? Galaxy ni mkusanyiko mkubwa wa mabilioni ya nyota. Mara tu ukisikia neno galaxy, fahamu kwamba ni mkusanyiko mkubwa wa mabilioni ya nyota. Nyota zote tunazoziona zipo katika galaxy moja ambayo inaitwa Milky Way. Galaxy pekee ambayo tunaweza kuiona kwa macho ambayo sio sehemu ya hii Milky Way ni Andromeda, na inaonekana kwa ugumu sana kukiwa na giza nene upande wa kizio cha kaskazini mwa dunia, na ni lazima uwe na ramani mahususi ya kukuelekeza namna ya kutambua galaxy hiyo. Mpaka kufikia miaka ya 1920, juzi tu hapa, wanasayansi bado walikuwa wakiamini kwamba kuna galaxy moja tu katika ulimwengu wote, hii ya kwetu sasa ambayo inaitwa The Milky Way Galaxy. Edwin Hubble ndiye mwanasayansi aliyeleta mapinduzi makubwa ya mambo ya anga, kwa sababu kupitia teleskopu yake iliyokuja kuwa maarufu kama Hubble Space Telescope, yani HST, aliweza kugundua kuwa nyota za Andromeda zipo mbali mno mno kutoka galaksi yetu, na akaweza kuthibitisha kwamba nyota hizo zipo kwenye galaksi nyingine. Inamaanisha kwamba tangu wakati huo mpaka leo imeshagundulika kwamba kuna galaksi nyingi sana, na ni nyingi mno hadi kufikia trilioni 2. Sasa turudi kwenye hii galaksi yetu hii ya The Milky Way Galaxy. Kwanza ni kwa nini inaitwa Milky Way, yaani njia ya maziwa kwa maneno ya Kiswahili? Ni kwa sababu ya mwonekano wake ambao kama unavyoona hapo inaonekana kama mchirizi wa maziwa kutokana na msongamano mkubwa sana wa nyota hizo, kiasi ambacho hata kuzihesabu ni kazi ngumu na inayoweza kushindikana. Sasa muhimu kabisa la kujua ni kwamba The Milky Way Galaxy inaifunika solar system yetu. Solar system ni kitu kidogo sana ndani ya The Milky Way Galaxy. Jua ni nyota na ni moja ya mabilioni ya nyota zilizomo kwenye The Milky Way Galaxy. Milky Way Galaxy yetu ni kubwa kiasi ambacho ukitaka kuikatiza yote itakubidi upite kwa spidi ya mwanga, yaani kila sekunde moja huo umemaliza kilomita 300,000, na usafiri kwa spidi hiyo hiyo kwa muda wa miaka 100,000 ndipo utamaliza urefu wa The Milky Way Galaxy. Kwenye kitovu cha The Milky Way Galaxy ndipo kuna lile shimo jeusi, yani black hole, linaloitwa supermassive black hole kwa jina la Sagittarius A, ambalo lina uzito wa jua mara milioni 4. Shimo hili liligunduliwa mwaka 1974 na huwa linaonekana angani kwa kutumia radio telescope likiwa karibu na kundi la nyota liitwalo Sagittarius. Dunia ipo umbali wa kilomita 26,000 ya mwanga kutokea hapo kwenye kitovu cha hii The Milky Way Galaxy. Hiyo hapo ndio